Bandari bubu ni mwiba mkali, ni mwiba mbaya, na tunashukuru kwamba serikali kwa pamoja na hasa uongozi wa juu wa nchi umetuunga mkono sana. Tumeanza na Mwanza mwaka jana. Mwanza tulikuja kukuta kuna bandari bubu nyingi nyingi tu, na nyingine mpaka zinasimamiwa wanaoendesha endesha, wengine ni mpaka viongozi wa hapa na pale kwenye halmashauri, kwenye nini. Sasa bandari bubu si tunasema ni bandari zisizo rasmi, inawezekana zinaongea, ndio maana zinapitisha sukari, kwa hiyo zina ulimi, lakini sio rasmi kwa sababu hazijasajiliwa na mambo yanayofanywa pale hayajulikani. Na mimi binafsi ni mtazamo wangu, ninahisi hata baada ya kuongea na mkuu wa mkoa, inawezekana hata zile taharuki, zile tafurani tulizoziona za tishio la usalama mji wa Mwanza, ambazo ilifikia mahali pa kutumia nguvu kubwa sana, zilitokana na bandari hizi zisizo rasmi, kwa sababu Mwanza wako watu wamegawiwa maeneo ya pwani ya ziwa Victoria mjini, wamejenga mauzio makubwa makubwa, ana eneo kubwa, anajenga uzio na amekwenda mpaka baharini au mpaka ziwani, eneo la pwani ya ziwa, kama beach, labda hoteli au na matumizi mengine. Lakini ukiangalia kwa undani, tumekuja kuona kunakuwa na mitumbwi mitumbwi na boti nyingine nyingine zinafanya kazi saa 7 usiku, saa 8, saa 9. Sasa wanateremsha nini, wanapandisha nini? Kwa wakati ule serikali ilikuwa inapata changamoto. Kwa hiyo bandari sio rasmi, hasara yake ni nini? Kama ilivyo bandari zote, yako maeneo tunaweza kusema matatu. La kwanza ambalo tunaliangalia wote moja kwa moja ni mapato ya nchi. Katika sehemu ya kwanza ni mapato ya nchi. Mapato hayo yamegawanyika sehemu mbili. Yako mapato ya kodi ambayo wanakusanya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa sukari hiyo unaoisema na mambo mengine yanaingia bila kulipiwa kodi, na hilo ni jambo la msingi sana. Lakini mapato ya aina mbili ni hizi tozo, tozo za TPA, tozo za watu wengine, naweza kuwa uvuvi, za vyakula na madawa, naweza kuwa mazao ya misitu, tozo mbalimbali ambazo wanapata TFDA, Ways and Measures. Kwa tozo mbalimbali hizi hazipatikani. Kwa upande wa mapato ambao ni sehemu A na B, ni changamoto kubwa. Tunazo bandari bubu kwa sasa, sitataja eneo hilo, lakini hata maeneo ya Dar es Salaam ziliwahi kuzungumziwa na kiongozi mmojawapo mkoani Dar es Salaam. Zipo unaenda maeneo yale unakuta maduka yamesheheni vitu mle ndani kuliko hata kwenye maduka makubwa ya mjini. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza la mapato. Eneo la pili ambao ndio kazi kubwa sana ya mamlaka ya bandari katika upande wa usalama, ulinzi na usalama. Ndugu zangu, bandari zote karibu ziko kwenye mipaka, bandari zetu zote. Ukizungumzia bahari, bandari zote ni mpaka. Ukizungumzia maziwa makuu, zote ni mipaka. Kwa hiyo zinatumia upande mmoja mambo ambayo yanaweza kuathiri, kwa mfano madawa ya kulevya. Ukiacha mapato, usalama, madawa ya kulevya ni tishio la usalama. Lakini ziko nyara za serikali, pembe za ndovu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ziko hujuma nyingine za kiuchumi ambazo zinatumika katika kusafirisha hizi bidhaa. Lakini tuna mambo kama ya mionzi, kudhibiti mionzi, unaingiza vifaa vya uranium na vitu vya namna hiyo. Ndio kazi yetu ya bandari sisi kwa kushirikiana na mashirika mengine. Kwa hiyo yako hayo, lakini yako mambo ya afya. Baadhi ya bandari sio rasmi Mwanza hata vyoo hakuna. Na hii biashara za kimachinga ambazo unatupatupa uchafu, maganda ya ndizi na vitu vya namna hiyo. Kwa ni kazi ya bandari pia kuangalia hali ya usalama wa afya wafanyakazi na wale watu wanaotumia. Unapokuwa umekosa msimamizi, hayo yote yanakuwa hayasimamiwi. Lakini yako mambo ya zimamoto, inaweza kuja moto kwenye bandari, bandari yote ikaungua na mali zikapotea. Kwa Sisi tunakuwa na vikosi hivyo vya zimamoto kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, bandari ikisharasimishwa ni muhimu sana ukiacha tozo. Sasa tumefanya nini? Nadhani ndio msingi wa swali. Mwanza tulikuta bandari bubu 23 mjini tu kwenye wilaya za Nyamagana na Mwanza. Tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu kwa sababu maeneo mengi kwenye hizo bandari zisizo rasmi wanakuwa wamewekeza wenyewe. Na sisi sheria iliyounda bandari, kati ya majukumu makubwa manne ya kibiashara, jukumu mojawapo kubwa ni kuingia makubaliano na wawekezaji binafsi. Wawekezaji sio lazima awe TICTS au Mchina wa Bagamoyo. Hata we mwandishi unaweza kuwa mwekezaji ukatafuta eneo lako. Tunaingia makubaliano ili mradi mambo ya mapato na mambo haya mengine ya kiusalama na huduma tukakaa pamoja kuyazungumza. Na ukishafanya hivyo, maana yake lazima uje uwe na ofisi za mamlaka za mapato na ofisi nyingine. Ndio kazi ya bandari. Wewe uendelee na biashara yako, lakini haya masharti mengine nayo yaangaliwe kwa ajili ya usalama wa raia na watumiaji wa bandari. Kwa hiyo tukakubaliana ni lazima sisi tuingie kwenye kila bandari, na hilo limefanyika. Sasa awamu ya mwisho iliyobaki ni mambo ya mapato, kiasi gani cha kulipana. Sasa uzoefu wa Mwanza tayari tumeusambaza kwenye bandari zote. Hawa mameneja hawa na wasimamizi wote wa bandari tayari wameainisha bandari zisizo rasmi ziko zaidi ya 300, yaani zinakwenda mara tatu ya bandari halali. Nitatoa mfano. Kisiwa cha Mafia, bandari ambayo ni rasmi ni moja, iko Kilindoni. Lakini tunayo bandari isiyo rasmi moja ambayo ni kubwa kuliko hata hiyo ya Kilindoni. Tayari tumeingia udhibiti, tumetuma watu kuidhibiti. Lakini ziko bandari nyingine 29 ambazo sio rasmi. Kwa hiyo Mafia peke yake ziko bandari kama 30 kisiwa kimoja.